Tuko katika dunia ya kidijitali, kila kitu kinafanyika katika digital systems. Kwa hiyo wenzetu walipokuja na hii idea ya kuwa na cashless, nadhani ni kitu ambacho sisi kama Zanzibar tunakihitaji. Tulikihitaji, pengine inawezekana tulikuwa tumekihitaji toka miaka iliyopita, lakini kinakuja leo. Mimi nadhani ni hatua kubwa sana ya kupongezwa na wenzetu wa e-government kuona kwamba sasa hii ni tuende katika hatua ya haraka zaidi, na kuna advantage. Sasa hivi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunachokifanya kwa sababu akaunti zetu sisi kama serikali tunapitia PBZ, tumepunguza ule ukamataji wa cash kwa taasisi za serikali. Zamani ilikuwa tu ukienda taasisi ya serikali yoyote, wewe ukitaka sijui kununua bidhaa unapeleka, yani kwa cash. Lakini sasa hivi tumepunguza na tutaendelea kupunguza zaidi, kwa sababu hiyo ndio move tunayokwenda nayo ya kuwa hatutaki tuwe kila mtu awe anakamata cash. Sasa kuna mifumo hii ya kibenki, kuna mifumo ya kidijitali, na wenzetu wa e-government agency iko inakwenda spidi zaidi kuona kwamba mifumo hii ya kidijitali inafanya kazi katika serikali nzima. Ukienda nchi za nje huko unataka sijui kulipia hoteli, yani unaanza kutoa hizo dola zako. Mpaka nimemwambia katibu mkuu, ukitaka kutulipa tukisafiri safiri bora tuingizie tu huko benki tuwe tuna kadi zetu. Yaani ukienda dukani afu unataka kununua maji afu unaanza kutafuta dola 10 sijui dola 20, anaanza kukushangaa, yani unatumia cash. Wao sasa hivi wameshaondoka huko, wanaanza kukuona wewe ni mtu wa ajabu kweli, kuanza kutumia cash kwa sababu tools zote za kutumia digital services zinapatikana. Sasa tunawakaribisha sana wenzetu SU na tuwaunge mkono PBZ benki yetu. Hii ni faraja kubwa sana kuona kwamba na sisi tunakwenda katika ulimwengu wa kidijitali. Tumeanza, of course, tunakwenda sasa katika level nyingine, lakini na sisi kama Ofisi ya Rais Fedha na Mipango tutahakikisha tunaweka sera nzuri na sheria nzuri za kuweza kulifanya jambo hili likawa rahisi zaidi. Tuko pamoja na tumefurahi kwa sababu hatua hii ni hatua ambayo inaelekeza zaidi katika utekelezaji wetu wa Zanzibar Vision 2050, lakini katika utekelezaji wetu wa medium term plan ya ZADEP. Kwa hivyo tunashukuru kwa hatua hii. We are really appreciating SU efforts to complement government efforts to go into the digital world.
Maeneo ambayo yamekuwa yanatupa shida sana ni upotevu wa mapato kutokana na mfumo wa kutumia keshi, lakini pia insecurity kwa watumiaji. Ule ulimwengu wa kutembea na maburungutu ya pesa mengi, sasa nadhani kwa Zanzibar kama unaishia kikomo. Nichukue fursa hii kwa niaba yako Mheshimiwa Waziri, kwanza kuwashukuru sana ndugu zetu wa ACU Group, lakini pia niwashukuru PBZ pamoja na e-government kwa kuanza na kuwa na hii initiative ambayo kwa kweli inatupeleka mbele sana. Juhudi za serikali katika kuelekea kwenye cashless zimeanza kuonekana katika siku za karibuni. Tumeanzisha mfumo wetu wa Zan Malipo, lakini pia tunaona jinsi gani serikali inavyo emphasize mobile money transfer, lakini pia tunaona matumizi ya Visa pamoja na Mastercard yanavyoanza kupamba moto. Kubwa kwa leo Mheshimiwa, nalotaka kabla sijamruhusu tena kakaangu kuja kuendelea ni kwamba kutoa wito kwa wananchi kwa jumla kubadili mindset. Yaani tumezoea kuziona pesa, ile pesa tulikuwa tunaita wekundu wa Msimbazi, ukiona cash unafurahi. Tubadili, tutoke kabisa katika tune ile, sasa tuelekee katika kama tunavyoambiwa cashless. Hii mifuko yetu inatoboka sana kwa mapesa kuweka kila wakati, tuachane nayo.
Lengo la utiaji saini hati hii ya makubaliano ni utekelezaji kwa vitendo agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi la kubadilisha utaratibu wa malipo kutoka utaratibu wa kulipa pesa taslimu katika shughuli za manunuzi kwenda kwenye utaratibu wa kulipa kwa njia ya mtandao au ya kidijitali.
Na ni sawa na kusema kwamba tunatoka cash na tunakwenda katika cashless society. Na hii sio tu kwa malipo ya serikali peke yake, bali ni kwa Zanzibar yote. Kwa hivyo mara hii tunazungumza ile za malipo ambayo tumezoea kwamba tunafanya tu kwa serikali, katika huduma za serikali, sasa tunakwenda kwa kumaliza Zanzibar nzima. Jitihada za ubadilishaji huu wa malipo zitaongozwa na kampuni ya Asian Digital Currency ambayo Limited ambayo ni ACU iliyopo nchini Hong Kong, ambayo ina uzoefu wa hali ya juu katika masuala ya teknolojia yenye kuambatana na miamala ya kifedha. Kampuni hii tayari wamekwisha kufanya katika nchi ya Hong Kong, Malaysia, Thailand na Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo tunazo document za ile due diligence kwamba kuhakikisha kwamba tumejiridhisha kama serikali kabla hatujaanza kuingiana nao katika shughuli zozote zile za hii masuala ya kufanya MOU. Kwa hivyo serikali imejiridhisha na imeona kwamba ina uwezo, na katika hizo nchi zote ambazo imefanya, kwa ukweli ni kwamba wananchi wanafaidika na utumiaji wa teknolojia hii. Kwa hivyo sisi Wakala wa Serikali Mtandao tuko imara katika kusimamia dhamira na malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ya kuleta mabadiliko makubwa ya teknolojia katika uchumi wa kidijitali kwa kushirikiana na Benki ya Watu wa Zanzibar katika utoaji wa huduma na uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Natoa wito kwa wananchi wote tuwe tayari kuyakabili mabadiliko haya ili kuweza kwenda na kasi ya maendeleo ya dunia.
Naomba niwashukuru eGAZ au wakala wa serikali mtandao kwa kutupa fursa hii ya mashirikiano baina yetu sisi na wao. Ukweli ni kwamba tumekuwa na mashirikiano ya muda mrefu na mashirikiano makubwa, lakini utiaji saini wa mkataba huu wa leo unakwenda kuonyesha level nyingine au kiwango kingine cha mashirikiano, ambapo lengo letu ni kuelekea katika uchumi ambao hautumii fedha taslimu, yani cashless society.